Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya ya Ikungi imetembelea msitu wa Minyughe uliopo katika kata ya wilaya hiyo ili kujiridhisha na changamoto zinazotishia uwepo wa msitu huo kabla ya kufanya maamuzi ya kukabidhi kwa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ikungi Jerry Muro amesema changamoto zinazotishia uwepo wa msitu huo ni pamoja na shughuli zinazofanyika katika msitu huo ikiwemo kilimo, ufugaji pamoja na uanzishwaji wa makazi. Katika ziara hiyo, kamati hiyo imetembelea baadhi ya shule zilizopo ndani ya msitu huo, ambapo katika maelezo yake mkuu wa wilaya ya Ikungi Jerry Muro amesema yeye na kamati yake wanatafuta busara itakayotumika kuhifadhi msitu bila kuathiri shughuli zingine.
Hii ni shule shikizi ya Ilowoko. Zamani shule ilikuwa na madarasa mawili tu, haya hapa pembeni. Na mara baada ya kupata zile fedha bilioni 2.6 kwenye wilaya ya Ikungi, tukajenga hapa sasa madarasa manne na ofisi mbili za walimu. Kama mnavyoweza kuona madarasa ni ya kisasa na wanafunzi wetu ni hawa, na hii imeboresha maisha ya wanafunzi, na sisi kwetu tunaongeza thamani ya kile kilichoko. Na katika kuongeza thamani ya kile kilichoko, huu ndio ushahidi. Kutoka makao makuu ya wilaya ya Ikungi mpaka unafika huku shule shikizi ya Ilowoko ni zaidi ya kilomita 120. Lakini sisi hatukuangalia umbali, tuliangalia ni namna gani tunaweza kuboresha maisha ya wanafunzi wetu, haswa wale wa shule shikizi za msingi ambazo ziko nje kabisa ya wilaya yetu ya Ikungi. Kazi ndio hii inaonekana kwa macho dhahiri kabisa. Lakini changamoto kubwa iliyokuwa hapa ni eneo hili kuwa ndani ya hifadhi ya msitu wa Minyughe. Na sisi tukaona ni hekima na busara, pamoja na eneo hili kuwa ndani ya hifadhi ya msitu ya Minyughe, wako wanafunzi pembezoni mwa msitu na wako wananchi ambao baadhi waliingia msituni. Sasa tuko kwenye hatua za mwisho za kutumia busara na hekima ya namna gani tunaweza tukaielimisha jamii na kuzungumza na jamii iliyoko ndani ya hifadhi ya msitu wa Minyughe na wale wanaozunguka pembezoni mwa msitu, ili kwa pamoja tuone tunatumia hekima na busara gani ya haya maisha huku kuendelea pasipo kuathiri msitu na msitu kuwepo pasipo kuathiri maisha ya wananchi wanaozunguka. Na hiki ndicho tunachokifanya leo. Sisi lazima tujiridhishe hali ikoje na tunaweza tukafanya nini kama serikali ili kunusuru msitu wa Minyughe ambao ndani yake nyinyi mmeona ushahidi, wako watu wanalima, wako watu wamekata miti, wako watu wanafanya shughuli za kijamii, hatua ambayo inahatarisha kutoweka kwa msitu huu. Sasa lazima tuhifadhi msitu, lakini lazima pia tuangalie maisha ya wananchi wanaoishi katika maeneo haya, na hiki ndicho kikubwa tunachokifanya sasa. Lazima tuangalie pande zote mbili na tutumie busara na hekima.
Kwa majina anaitwa Kuyera Charles Hatari. Zamani shule yetu hapa ilikuwa yani dhaifu sana, tulikuwa na jengo moja tu kama hili hapa la katikati hapa. Yani miundombinu hapa shuleni ilikuwa adimu sana. Yani kwa sasa hivi tunashukuru sana Rais wetu Mama Samia anaendelea kutuwezesha. Sasa hivi hapa ametuletea madarasa mawili yenye madarasa manne. Tunashukuru sana. Hivyo tunaomba aendelee kutusaidia. Tuna upungufu wa walimu hapa shuleni kwetu, tupate walimu. Tatizo lingine ni vyoo, hatuna vyoo hapa. Kabla ya kuwepo kwa madarasa haya, wanafunzi walikuwa wanaenda Mkenene, shule ya msingi Mkenene. Kwa maana hiyo wanafunzi walikuwa wanapata tabu sana kwenda shule ya msingi Mkenene ambako walikuwa wanavuka mto, yani ni shida sana mpaka wavuke mto wakati wa kiangazi wa masika kama sasa hivi, yani huwaga waendi shuleni kwa sababu ya mto. Kwa hiyo mpaka huo mto ukatike ndo waende shule.
Kutoka hapa mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.